Leo ni leo, Simba na Yanga, leo ni leo. Ni nani ambaye wanaenda kukutana naye katika hatua ya robo fainali katika kombe la klabu bingwa barani Afrika? Mbele yako ni mwanachama wa Simba, lakini pia shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi, Alberto Simba. Tuzungumze naye, lakini pia tutajadili jinsi ambavyo Simba atakayekutana naye na Yanga atakayekutana naye. Bro Alberto, heshima yako.
Nashukuru.
Kama kawaida,
Kama kawaida tunasubiria saa 9 tuone tunapangwa na nani.
umejipangaje au umejiandaaje kumpokea yule ambaye unakwenda kukutana naye katika hatua ya robo fainali?
Mimi namsubiria yote ambayo tutapangwa naye. Kwa sababu ni mashindano ambayo kila msimu naingia na tunakutana na timu kubwa ambazo tunakutana nazo, kwa ambazo wanatutoa kwenye robo finali. Lakini sio timu yoyote ambayo tutapangwa na sisi kwamba tutapoambiwa bado tutacheza labda na tutakuwa labda tuko na Mamelodi, tukiambiwa tuko na Ahly, tukaambiwa tuko na Petro de Luanda, timu yote ambayo tutapangiwa. Kwa timu yetu sisi tumejipanga vizuri. Na safari tunataka tuvunje rekodi ile robo finali, tunataka tuivunje. Safari tuende nusu finali, ikiwezekana bado tuchukue kombe, kwa sababu kwanza ni msimu wa 4 mfululizo tunachukua sisi tunashiriki mashindano haya na tunaingia robo finali. Kwa hiyo kwetu sisi sio kitu kigeni. Ni mwendelezo wa timu yetu. Kwa hiyo yote kwa yote, sisi mimi nasubiri binafsi, nasubiri timu yote ambayo itakapangwa na sisi, basi jua tunachezaje mechi ili tuweze kufuzu kuingia nusu finali.
Tofauti na miaka ya hivi karibuni, yani tofauti na miaka yote hapa karibuni, ambapo Simba alikuwa hatua kama hii anakuwa peke yake. Msimu huu mnaye mtani wenu Young Africans. Unadhani hii inaleta taswira gani hasa hasa kuelekea katika hatua ya robo fainali safari hii ambapo Simba na Yanga wote wapo?
Kwanza ndio ile kusema kwamba timu yetu, nchi yetu inakwenda vizuri kwenye mashindano, kwamba hata ile viwango vya CAF kwamba Tanzania ipo nafasi ya 5, siko nafasi ya 6 kwa ligi bora Afrika. Inaonekana kwamba tunaingiza timu mbili kwa mara ya kwanza kuingia robo, kutafuta robo finali. Ni kitu kikubwa. Kwanza kama sisi kama Watanzania tutakuwa tujipongeze sana kwa hilo. Umeona nchi kubwa kama Misri, si Morocco zote South Africa zenye mpira mkubwa, lakini zinaingiza timu moja. Sisi kama Tanzania tumeingiza timu mbili. Ni jinsi gani uone kwamba ligi yetu inakuwa kubwa na Tanzania jinsi tulivyojipanga kuonyesha kwamba Tanzania sasa tunaenda mbali sana kimpira. Kwa hilo kwanza tujipongeze. La pili niwakaribishe UTO kwenye mashindano haya kwamba sasa wameingia kwenye mashindano makubwa. Wanapangwa kwenye draw leo, wanapangwa kwa ajili ya timu gani watakutana nayo. Nao watakuwa wajipange vizuri kwa sababu mashindano haya sasa ndio mashindano makubwa kuliko yote. Achana ile walioingia finali shirikisho. Sasa haya ndio mashindano.
Kunakuwa na wasiwasi kwa baadhi ya mashabiki wa Simba. Kumekuwa na wasiwasi sana, hususan timu yao, mwenendo wao wanavyoiona kwenye ligi, lakini pia hata katika michuano ya CAF Champions League msimu huu wameshinda michezo miwili pekee dhidi ya michezo miwili tuseme, ambao mlicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao cheza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini bila kusahau mchezo dhidi ya Wydad Casablanca ambao mlishinda hapa. Hiyo pekee mpaka mnafikia hatua za mwisho za makundi. Wengi wana wasiwasi wakiangalia hivyo, lakini pia hata kwenye ligi vile ambao matokeo mnayapata, wengi wana wasiwasi kwa sababu zilizoingia katika hatua ya robo finali klabu bingwa wote ni majianti, zote ni timu ngumu barani Afrika. Sasa wasiwasi unakuja ya kwamba huenda mambo yanaweza kuja kuwa magumu kutokana na kikosi chenu, wengi wamekosa matumaini.
Mimi sidhani kwamba tuna kikosi kibaya. Na mashindano haya siku zote hayaangalii wewe una kikosi gani. Wydad wana kikosi kibora sana, lakini hawapo kwenye mashindano, hawajaingia robo finali. Kwa hiyo ni jinsi gani unapanga karata zako vizuri na wajipangaje kwenye mechi, basi unaweza kupita. Kuna timu ziko na zina wachezaji wazuri na wanalipwa hela nyingi, lakini hazijaingia kwenye hatua hii. La msingi ni jinsi gani unaingia, ni jinsi gani unapanga kikosi chako, mwalimu anaingia na mbinu gani ambazo zinaweza kufanya timu ivuke. Ni ndo hilo kubwa ambalo mnaliona. Kwa hiyo la msingi watu wasiangalie matokeo ya ligi, wasiangalie tumefanya nini.
Kwa sababu hata wastani wa Champions League tunashiriki, wastani wetu sio mbaya, wastani ni mzuri. Tunaingia tuna point 9. Mbona Uto kaingia ana point 8? Na ni kwa kanuni. Kwa hiyo kwa nini usiseme ile ambayo iko imeingia kwa point 8, sisi tumeingia kwa point 9, alafu umesema unakuwa na wasiwasi. Na mechi ya mwisho sisi tumempiga mtu goli 6 hapa. Sawa, mechi ya mwisho mpiga mtu goli 6 kwa
Lakini Albert kwenye ligi pia, mechi kwenye ligi pia unaonekana
hata ligi, kani ligi mechi ya mwisho sisi tumeshinda.
Lakini mlipigwa juzi kati.
Achana leo, mechi ya mwisho tumeshinda, tumefungwa mechi sasa tukatai. Ndio mpira huko hivyo. Mpira kote duniani timu zote zinafungwa. Kafungwa Bayern juzi.
Lakini mashabiki wa Simba wengine hawaridhiki na performance ya wachezaji.
Ni watu ambao nafikiri hawajui mpira. Yaani wao wanafikiria kwamba timu ikicheza basi ishinde tu. Mpira upo hivyo.
Lakini wanafananisha jinsi mtani wako anavyocheza na anavyopata matokeo mazuri.
Ukitaka kuenjoy maisha siku zote, angalia nini wewe unafanya. Na angalia kile ulichokishika mkononi wewe kama wewe. Usitegemee kile ambacho unachokitafuta. Kile ulichokishika mkononi. Afu nini unafanya katika maisha yako. Utaenjoy sana. Lakini ukitaka kuangalia nani anafanya kitu fulani, utaumia kwa sababu yeye ni mpango wake mpaka ashajipangia hivyo. Wewe angalia kile ambacho wewe unacho. Matokeo yetu mimi ndio siku zote angalia matokeo yangu ya Simba kwanza. Na angalia matokeo yangu yako vipi. Tunaenda vipi? Tunashinda? Ah, basi tumefungwa, ndio mchezo. Kwa sababu mchezo una matokeo matatu. Una kufungwa, kuna kushinda, kuna kutoa draw. Lazima ukubaliane kwenye masuala ya mpira. Sasa kama unaingia wewe kwa sababu tu yani Azam anashinda, basi wewe ukifungwa ni tatizo.
Lakini mashabiki wa Simba Albert wanaona kwamba mnapata matokeo kwenye baadhi ya mchezo, lakini kwa kusuasua sana.
Basi wewe sio,
Ukumbuke hata mtani wako alikufanyia kitu kibaya kwa Mkapa.
sikatai, ndio mpira. Tulifungwa goli 5 na Yanga, si ndio? Na wana bado wana mwendelezo mzuri. Unaona jana hata wameshinda goli 5. Ni mwendelezo wao, no kitu ambacho Mwenyezi Mungu awapangia safari hii. Sisi naona kabisa kwamba hatupo vile watu wanavyotaka, lakini Simba bado ni timu nzuri. Yaani unasikia vibaya vipi kwamba kama Yanga akishinda goli 5 afu umeshinda goli 2 2-1. So as point, tumepoteza kwa game ya Prison. Ambayo ndio bado inatupa nafasi kwamba tungeshinda labda tuingie kwenye ile mbio za ubingwa. Kwenye mbio za ubingwa, lakini sasa tumepoteza ile game. Sasa hivi kuna wastani ya point 7 tumeziacha. Lakini mimi bado nasemaje, ligi mpaka ishe. Pamoja na kwamba wenzetu wanatumia njia mbadala. Umeona kama goli la 5 la jana.
Badala vipi?
Umeona goli la 5 la jana? Goli la 5 la jana umeliona? Ilikuwa ni goli sio goli? Kwa wewe kama mwandishi wa habari.
Wewe umelionaje?
Ah, mimi nakuuliza wewe kama wewe. Wewe umeliona hujaliona?
Mimi siwezi kuizungumzia hilo hapa. Labda mashabiki wa comment hapo walilionaje wao?
Nikwambia kitu. Naona kuna watu, ndio maana watu wengine wanasema labda timu imeandaliwa kwa ajili ya kuchukua ubingwa au namna gani. Afu ukichukulia hata system ambayo ipo. Umeona UEFA alichokifanya? Man City anaweza akachukua ubingwa wa Uingereza au akawa nafasi ya pili, lakini akawa nafasi ya tatu. Sheikh Mansour anadhamini Man City, si ndio? Na kuna timu sikumbuki jina lake, iko Spain. Inashika nafasi ya pili, yani nyuma Real Madrid wako nafasi ya pili. Ni Girona, sio ni timu gani ile? Girona. Ile timu nayo inadhaminiwa na Sheikh Mansour. Zinatakiwa timu 4 katika Spain kuanzia tulivyopanga, yani ndio zinaenda Champions League, si ndio? UEFA washaongea mapema kabisa. Endapo Girona itaenda na Man City itaenda ya Uingereza, si ndio? Na ile ni ya Spain, ukumbuka ile ni Spain. Wakienda Champions League, timu moja itakuwa ibaki.
Yaani kuna moja isiende.
Isiende.
Isishiriki kwa sababu tajiri mmoja.
Isishike kabisa. Tajiri mmoja. Kwa hiyo kutakuwa unapangaje? Tanzania mtu anamiliki timu 6. Mdhamini huyu. Piga hesabu timu 6.
La.
Sasa fanya zile 5, ana pointi ngapi? 15. Mara mbili.
Wewe unataka kusemaje?
Kani ulichokiona tunaambiwa EF sasa hivi inamilikiwa na Mwigulu Nchemba, si ndio? Hiyo iko wazi. Mwigulu Nchemba ana siku mbili anaenda kuiona EF. Sawa? Kama timu yake. Wenyewe wakasema ni mdau wa michezo kwa sababu iko timu iko Singida, ni mdau wa michezo. Mwigulu Nchemba ni mmoja wa wadhamini, bodi ya wadhamini wa wakurugenzi wa Yanga. Unategemea kitu gani?
Unataka kusema kwamba Yanga ananunua mechi?
Unategemea kitu gani?
Unataka kusema Yanga ananunua mechi?
Mimi yaani hata wewe binafsi tu, hata mtu mdogo ambaye, na kuna mtu aliongea Dr. Mohamed juzi kabla ya mechi. Akasema kama Yanga EF atamfunga Yanga anatoa milioni 1.
Sasa wanakuambia kama wananunua mechi ile yenu pia walinunua ile wale wafunga tano.
Sisi hatukatai, sisi tulifunga 5. Lakini kwenye soka la Tanzania siasa imezidi.
Eti? Kwa hiyo
Siasa imezidi. Yaani kuna vitu ambavyo vinafanyika, yaani Naona mtu mmoja tu ameweza kuzungumzia masuala ya mpira, yani kwa kauli kabisa bila kuogopa. Unajua ni nani? Ni Jemedari Saidi. Yule jamaa yuko straight sana. Aliongea, tukatoa picha ya Mwigulu Nchemba na watu wake akatoa. Na akaongea maneno mazuri tu pale chini. Aliona toka mwanzo kwamba vitu ni mtu ambaye yuko straight, anaupenda mpira Tanzania. Sasa sisi zake tumeweka siasa nyingi.
Kwa hiyo kimataifa unakosema kwamba unaiona Yanga haifanyi vizuri kwa sababu ya unadhani ya kwamba kuna upangaji wa matokeo kwenye ligi, kwenye robo finali.
Ligi upangaji yaani ligi kwenye ligi ya Tanzania upangaji uko. Ni yaani hauna kificho. Upo wazi.
Kwa kimataifa unakosema Yanga itasuasua.
Mataifa sasa wameingia, si ndio? Tunasubiri draw. Sawa? Wakishinda draw, wakishinda ni haki yao, si timu imeingia.
Lakini Alberto, unapozungumzia watu wanakiona kile ambacho wachezaji wanakipambania uwanjani. Wachezaji wa Yanga wanaonekana kupambana kweli kweli uwanjani. Yaani ukicheza afu kusema hata wananunua mechi, bado unakuwa unajifikiria hivi hawa wananunua kweli au vipi? Kwa sababu hata kwa michezo yao ya kimataifa wanaonekana wanajitoa.
Mchezo wa mataifa ameshinda mechi ngapi?
Mediema,
Eh? Goli ngapi ameshinda?
Belouizdad.
Goli ngapi ameshinda? Baada ya hapo kuna michezo ameshinda nyingine. Na umeingia kwa pointi ngapi? Sio umeingia kwa ruza. Na ni point 8. Sawa bana. Sisi Simba tumeingia na point 9. Bro, yani kuna vitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Mpira inawezekana watu ndio wakaona hivyo kwamba Yanga anashinda mechi zake. Lakini sisi hapa tunajua nyuma hapa kuna nini. Mimi hata sisumbuki. Na kwa mfumo huu Yanga hata kwa jinsi walivyo wale, hata miaka 30 au miaka 40. Yaani mpaka ligi inaisha Tanzania kwamba sasa sisi tumepotea, wengine watakuwa wanachukua ubingwa hivyo. Kwa mbinu wanazozitumia. Watakuwa wanachukua ubingwa hivyo hivyo. Kwa sababu naona kabisa kuna siasa inafanyika. Yaani kwamba ili kumwangusha Simba tufanye hivi. Mpira upo hivyo. Simba acha anguke mwenyewe kama yeye. Hata Azam acha anguke kama yeye. Timu yote anguke mwenyewe.
Inakuwaje nyie mnakubali Yanga we juu yenu na wakati mnagundua tatizo ni nini?
Simba sisi tumejipanga kwa ajili ya mchezo. Hatujipanga kwa sababu ya mambo mengine. Sisi tunacheza ligi, tukishinda sawa, tumefungwa sawa. Tunaingia kwenye Champions League, tumefungwa sawa, tumeingia robo sawa, tumeingia nusu finali sawa. Kwa sababu kama nusu tushaingia, kama finali tushaingia. Sawa? Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya mpira. Sisi hatupo pale kwa ajili ya danadana. Kuonyesha watu. Unajua ndio maana Yanga wana kauli ya umoja hivyo wanaita ile. Ili mbele mwiko, si ndio? Nyuma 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 mwiko, si ndio? Unajua kwa sababu gani? Yaani wale hata sasa hivi mbona wanavyomzungumzia Mayele. Utafia hamna kitu chochote tu pale. Au Faisal alivyoondoka. Unajua kwa sababu gani?
Yaani ya nyuma unasahau.
Yaani wanasahau kabisa. Na kwa sababu gani ujue? Yaani wale kwa sababu wanasahau kwa sababu gani ujue? Ni ushindi wao wote wanaopata sio halali. Kwa hiyo mchezaji hata ujifanye vipi? Unajua kwamba wewe sio kwamba wewe ndio umeshinda. Viongozi wajua timu gani timu imeshinda kwa sababu gani. Ndio maana hata Nabi alivyoondoka wakamponda vile Nabi. Sasa hivi wana Gamondi, wamempa mpaka jina sio wanamuita nani sio. Sio wanamuita nani sio Gamondi ile jina lake. Sawa. Wameshamsahau Nabi Kajipu ambaye timu alipeka timu finali, lakini wao wanajua timu zinaingiaje.
Kwa hiyo Alberto, nataka kusema kwamba ndani ya Yanga uwe mchezaji, uwe kocha au mfanyakazi yoyote ndani ya Yanga, hata uifanyie mafanikio makubwa kiasi gani Yanga Africans, siku ukiondoka watakusahau. Yani nyuma mwiko, hawakumbuki chochote.
Yaani hivi umefungua geti pale, umefungua geti umeondoka. Sawa? Washakusahau. Hata umefanya mema gani?
Mayele kasaulika,
Hata wote wachezaji wote ambao wamepita Yanga.
Nabi kasaulika.
Achana kina Nabi, kuna wachezaji kama kina Luyamila. Wamefanya mambo makubwa. Angalia maisha wanaoishi sasa hivi.
Kwa hiyo Simba mjasahau.
Simba kwa sababu wachezaji wao wengi wanacheza vizuri. Lakini Simba niangalie kwenye benchi la Yanga sasa hivi. Nani mchezaji gani wa siku nyingi Yanga yuko pale? Wewe mkumbuka Cannavaro? Yuko wapi Cannavaro sasa hivi?
Okay.
Wakina Nsajigwa kila ndio kwanza wameweka makundi, wameweka na Mungu ili wao wanashinda. Yani bana.
Wameweka makocha.
Bana kwa hiyo wanashinda.
Sasa Alberto, labda tumalizie makundi. Naona klabu zetu za Tanzania Simba na Yanga kuna timu ambazo wanazihofia kukutana nazo. Naona kwa asilimia kubwa timu zetu za Tanzania wana wasiwasi wote kupangiwa na Mamelodi Sundowns. Ukiangalia kwa watu wa Simba, hata kwa waandishi wa habari wakubwa, wachambuzi, Wanaona Mamelodi ikipangiwa na klabu yote ya Tanzania itakuwa ni kikwazo kwa timu zetu kusonga mbele kwenye nusu fainali. Unadhani kwa nini ipo hivi kwa wanasoka, wapenda soka Tanzania kuihofia Mamelodi kuliko klabu nyingine yoyote ambayo ipo katika hatua ya robo fainali?
Umeona Mamelodi wamewekeza kwenye mpira. Yaani wameamua kuwekeza kwenye mpira. Na wamefanya mambo makubwa sana kwenye mpira. Umeona ile Mazembe ya miaka mitatu nyuma, ndio ile ndio sasa hivi ndio Mamelodi ya sasa hivi unavyoona. Mamelodi wameujitoa, wamesajili wachezaji kutoka mpaka Amerika Kusini huko. Umeona eh? Na Mamelodi watu wanaihofia kwa sababu kwanza ndio timu ambayo mwaka jana tulikuwa tunasema ingechukua ubingwa mwaka jana, si ndio? Ikaukosa kidogo sana. Hasira zao wakachukua ile Super 8, si ndio? Wakachukua ile Super 8. Lakini mwaka huu ni kwamba ni timu ambayo sasa imeamua lazima ichukue. Nafikiri watu wanahisi kwamba Mamelodi kwa sababu alikosa msimu uliopita kombe la Afrika la Champions League, lazima Tanzania lazima alipate, ndio maana wanakuwa na wasiwasi. Umeona timu kama Al Ahly hata ukipangwa nayo unakuwa una pressure sana kwa sababu ni timu ambayo ishaye kuchukua vikombe. Umeona? Kwa hiyo haina pressure sana inapocheza kwenye mechi kama zile pale. Kwa hiyo wanahisi watu wengi wanahisi kwamba Mamelodi wataingia kwa nguvu kubwa na uwekezaji alioweka ni mkubwa. Sawa, na timu watakaokutana nayo lazima ijipange. Sasa je, tumejipanga kukutana na Mamelodi?
Kwa yoyote atakayekutana naye hapo na usema kwamba kazi itakuwepo.
Kazi itakuwepo. Mamelodi timu kubwa sana. Ina uwekezaji mkubwa, ina wachezaji wakubwa, wachezaji wanalipa mpaka sio milioni 400 kwa wiki, sio wengine kwa mwezi milioni ngapi, milioni 500. Sisi Simba Tanzania hii kwetu sisi hakuna mchezaji ambaye analipwa milioni 50 kwa mwezi au milioni 60 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa Mamelodi tutawapa, unabidi uheshimu unapokutana nayo kwamba sio uingie kichwa kichwa. Ukitaka kujua Mamelodi wachezaji mpira waulize Al Ahly. Ndio watakwambia. Kuna mechi ilicheza kutoka dakika 70 mpaka 75 hawajagusa mpira Al Ahly. Unavyojua wewe na ni mabingwa wa Afrika. Ile timu sio ya kawaida. Kwa hiyo binafsi lazima tuhofie, lakini tutaingia kwa kuheshimu. Kama Simba. Tushazoea mashindano kama yale pale. Timu yote tutakapangwa nao sisi. Tutapambana nayo.
Timu yote watakayopangiwa na wekundu wa Msimbazi watapambana nayo. Maneno ya Alberto Simba, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Tumezungumza mengi, kubwa zaidi ni robo finali CAF Champions League ambapo Simba na Yanga wao watawajua wapinzani wao wanaenda kukutana nao muda mfupi ujao. Mimi niseme asante sana, lakini kuwa fans wa Battle TV, usisahau kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa mambo mengi mazuri zaidi ambayo yatafuata baada ya draw ya CAF Champions League. Mimi niseme asante bro Alberto.
Pamoja sana. Na.